Bwana. So he started himself to seek the face of the Lord. This was a praying leader. I wish God would give us leaders who value prayers in our churches, in our departments, in our fellowships. I wish God will give us leaders who fear the Lord, people who can seek the face of the Lord in our nation, in our counties, in our country. That God would give us leaders in various sectors, people who know the secret of prayer, people who know the secret of seeking the Lord. Yehoshafatu akageuza uso wake akauelekeza kwa Bwana. Hiyo kuelekeza, kugeuza uso wake akauelekeza kwa Bwana, maana yake ni ya kwamba akamtumaini Bwana. Bwana asifiwe. Akamtumaini Bwana, akamwamini Bwana, akamtumaini Bwana. Sio hiyo tu, Biblia inasema alifanya nini tena? Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda. He did not only seek the Lord, but he proclaimed a fast throughout the entire nation of Judah. Akatangaza watu wote wa Yuda, ni wakati wetu wa kuweza kumtafuta Bwana. Akatangaza maombi katika nchi yake. Na hiyo ni jambo nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotangaza maombi, tunaona katika kifungu cha 4 watu wa Yuda walikuwa na moyo wa kutii. Na wako wakati huu wakawa ni watu walio na nia ya kutii mfalme. Wakatii. Biblia inasema Yuda wakakusanyika pamoja ili waweze kumtafuta Bwana. They gathered together. They gathered together to ask help from the Lord. Hiyo ni jambo nzuri. Wakaenda kutafuta msaada kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Hiyo inanipendeza sana. Ya kwamba hawa wakati wameinukia na maadui hawakuenda kutafuta msaada kwa wanadamu, bali walienda kutafuta msaada kutoka kwake Bwana, na wakakusanyika pamoja. Na Biblia inasema, and from all the cities of Judah they came to seek the Lord. Kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Mwenyezi Mungu. Kifungu cha tano Biblia inatueleza ya kwamba then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court. Akasimama mahali pale. Aliposimama mbele ya wale watu, Yehoshafatu alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye imani. Faith is contagious, just as fear is contagious. Mtu anaweza kukuambukisha hiyo nia ya kumtumaini Bwana, lakini ni vema kujua ya kwamba mtu anaweza kuambukisha wengine uoga na hofu. There are people when they panic, particularly leaders who are panicking. A leader when he is panicking, anaweza kutuma roho hiyo, kusababisha roho hiyo ya hofu na wasiwasi kwa watu. Hata pasipo shida, anaenda akiambia watu, na mnajua kuna hii, lakini hata hakuna. Na anaweza kutia watu wasiwasi hata wakati hakuna jambo. Mumesikia? Mumesikia nini? Anaanza kuambia watu kwa njia ya kuwaweka hofu.
So Yehoshafatu, kwa sababu alikuwa mtu wa imani, alisimama mbele ya watu na akaanza kujenga imani kwa watu wale wa Yuda. Aliposimama katika mbele ya kusanyiko hiyo la Yuda, katika nyumba yake Bwana, katika hekalu, aliposimama mahali pale, ombi lile alifanya mbele zake Bwana lilikuwa ni ombi la kuweza kuleta matumaini kwa wale watu. Walikuwa wanaogopa mno, lakini wanaposikiliza jinsi mfalme wa Yuda anavyoomba na vile anavyomtumaini Mwenyezi Mungu, imani zao zikapata kuinuliwa, matumaini yao yakapata kuinuliwa, na hofu ikawaondokea. So Biblia inasema ya kwamba when he stood there, he made the prayer, and this is the kind of prayer he prayed. And he said, "O Lord, God of our fathers, are you not the God in heaven? And do you not rule over all the kingdoms of the nations? And in your hand is there no power and might, so that no one is able to withstand you?" Ni nini unaona mahali pale? Tunaona ya kwamba unapomtumaini Bwana, jambo la kwanza ili uweze kukua katika hali ya kutumaini Bwana, you must know your God. You must know your God. The people who know their God will be strong and will do exploits. People who know their God, watu ambao wanajuana na Mungu wao, watashangaza maadui. Kwa sababu adui akiinuka na akute ya kwamba wewe unajua Mungu wako, aone ya kwamba hautetemeshwi na jambo lolote lile, ungali umesimama, ungali uko thabiti. Alijaribu kukutingiza, lakini wewe hutingiziki kwa sababu unamjua na unamfahamu Mungu wako vema. Adui anaaibika, adui anashangaa, na adui anashindwa kwa kuona unajua Mungu.